Karim Mandonga, kauli yako ya kwamba ukimpiga umempiga na akikupiga amekupiga, leo unakiri kwamba umepigika.
Ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ndio maana nawaambia kabisa Watanzania wenzangu wote wanajua Mandonga mtu kazi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu Mada Maugo mimi najua huyo hawezi kunisumbua mimi. Ni mchezo tu umetokea hivyo na matokeo hayo yamepita, haina kubishana. Lakini kaa kijua kabisa Mada Maugo uwezo wa kunipiga mimi hakuna.
Kuna watu mpaka sasa hivi wanajiuliza, ambao ni mashabiki wako kutoka Morogoro hapo, wanajiuliza Mandonga amekutana na nini ulingoni kiasi cha mpaka pambano kusimamishwa.
Wajua michezo hii ina sheria za aina tatu. Kuna suluhu, kuna kupigwa, alafu kuna kushinda. Kwa hiyo refa ameangalia mchezo, akaona mchezo huu Mandonga amepoteza. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba Mandonga aendelee na mchezo huu.
Kwa hiyo umechapika Mandonga.
Ya mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ndio maana nasema ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu.
Ni kama vile ulidhamiria kitu kibaya sana kwa Karim Mandonga, lakini ni kitu gani ambacho kilikufanya uingie hivi leo katika pambano usiku huu?
Kwanza leo sikuingia na pressure kwa sababu kocha wangu ambao ni mke wangu aliniambia kwamba Watanzania wamemisi ngumi zako siku zote. Kwa maana hiyo nilikuwa nacheza nje, nikasema ngoja nicheze Tanzania. Karim Mandonga alikuwa akinitaka sana, na ukawa unavyojua kwamba Watanzania walimpenda kwa sababu ni mbovu. Sasa na jana nimeulizwa kwamba kwa nini unasema ni mbovu. Sasa Mandonga nimepiga na ubovu wake wote. Cha kwanza nataka nishukuru kampuni ya Alpha Fitness kunidhamini na wanaroria wote kwa ujumla, ila kwa masikitiko makubwa watu wa Chanika waliniambia nije nilipize kisasi kwa Mandonga, lakini hakuna mtu wa Chanika aliyenisaidia. Yaani siwezi nikajiolewa kwa sababu mimi nimejenga Chanika na kana familia yangu Chanika. Ila nawaambia watu wa Chanika tuwe na upendo, tuache mambo ya kwa nini. Na walijua kuna wengine wamemwahidi Mandonga mpaka mbuzi anaitwa Kaniki, lakini mimi kwa kuona nakaa Chanika na uso mkazi wa Chanika, niliwaambia ngumi ya ndugu Kucho ambayo imedhaminiwa na Otilo Igogo na Lami Kairo na mbunge wa Rorya ameniahidi kwamba nikimpiga Mandonga ng'ombe la Kairo 500,000, mbunge nani Otilo Igogo atanipa gari ambao watu hawajawahi kutoa. Kwa maana ndio washukuru Watanzania.
Bwana, leo una maokoto ya kutosha sana na naamini furaha yako ni ya kiwango kikubwa sana Mada.
Nashukuru Azam kwa kutudhamini na kudhamini pambano.
Shukran sana. Shukran sana.
Asante sana Mandonga, nitakuwa tena.
Pamoja sana Mada. Huyo ni Mada Maugo kutoka Rorya, na akizungumza hayo kwa mashabiki wake wakazi wa Chanika Dar es Salaam, lakini hii imekuwa ni zawadi kwao na ameahidi kwamba atakapomkuta kokote atampiga kama alivyompiga leo.
Zenu hapa sijafunga, lakini siku ya kufungua Waislamu nitakuwa na ninyi kwenye pilao.
Thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana.